Hawa, hii ndio base na naona shimo fulani hapa hivi. Bana,
Hebu usiende huko sana.
lakini hawakusema tu kweli bana. Huyu pasta ni kuogopa, aliogopa kuja huko ama juu alisikia pasta mwenzake amekufa ndio maana akaogopa kuja huko.
Labda aliogopa.
Ndio unajua Pastor Ezekiel alituambia tukuje na yeye.
Labda kwani ya huo pasta si lilisikia ni powerful.
Sasa alisema ni powerful. So sasa sijui hiyo kusema sijui alikuwa sijui na
Unajua mimi sasa hii kuendelea kukaa huku. Unajua kukaa huku kwa hii nini ni risk, very risk.
but unajua alisema area kama hizi ndio kuna hiyo nini?
Nywele.
Hiyo nywele. So nikidhani
Si hata mimi mwenyewe nilikwambia ni hii miti nimekumbuka.
ni huku hivi.
Huo pasta alisema ziko na hizi nini za yellow yellow.
Hizi maua.
DANGULO hawa. Si kule hiyo ni nini, ni mapera?
Mapera gani?
Ile.
Kwani umeanza tu utakula vitu mbaya huku wewe, hii ni vichaka.
Hii si ni mapera.
Hii si mapera hawa. Unajua mapera kweli wewe? Utaanza kula vitu mbaya mbaya huku nje. Hizi ni vitu za mapepo.
Guy, hii sasa hizi ni gani? Sasa kama unaweza kuwa umempeleka wapi? Usikie huyo msichana ati anasema tena kama maisha mzuri.
Afadhali yeye amepelekwa maisha mzuri.
Oh, mapepo. Iko huko kweli. Iko tu huko lakini sasa kutafuta ni kazi. Yaani niko nayo mawe. Utu hapa, unaona hapa inakaa kuna kitu imezikwa.
Wow.
Au uone hapa hivi venye imefura. Ama
Kia sisi watu watatu tu hapa hivi kwa msitu peke yetu. Sioni tukiweza ama tuende tukuje na kijiji mzima huku ndo nini.
wewe unafanya hizi miti. Unajua hawa mapepo anaweza jifanya nyoka. Unajua mimi venye naogopanga nyoka.
Ndio hiyo. Huyu ni Malik. Wewe Malik. Huyu si Malik kama ni jini gani?
Ni yeye, ni yeye. Ni yeye.
Shindwe. Shindwe. Ni Malik kama ni Malik walai.
Malik. No, mimi ndio bibi yako amekukujia.
Malik ndio bibi, tumdanganye. Malik ndio bibi yako hawa. Malik.
Nimekubali unichukue tuende na wewe basi.
Malik.
Bibi yangu.
Eh.
Ndio bibi yako hawa amekuja. Mimi mwenyewe nimeamua kumleta. Alafu tu amepalile nywele iko. Nywele ya mtoto.
Tumetoka Mombasa.
Umejuaje tumetoka Mombasa?
Lakini walijuaje? Ulijuaje tuko Mombasa?
Hii ni kitu msitu najua bila kuambiwa.
Ah. Lakini
Sasa si nini ndio bibi yako nimekuletea. Sasa si ufanye hivyo basi.
Tambui bibi yangu saa hii.
si ulisema unanitaka?
Tambui bibi yangu.
Si mlisema mnanitaka?
Kama ungeenda Mombasa ningekuchukua twende na wewe.
Kwani nimechange? Si mimi niko tu ule hawa.
Lakini umeenda Mombasa mnataka kutuua.
Na mani red yako hapa.
Lakini hamwezi.
Na huo Amani ni red ako?
Hamwezi.
Eh, ako hapo ule mwenye alikuwa anavaa red.
Shindwe. Shindwe.
Oh, uogopi.
Shindwe. Shindwe. Choma. Hawa tumkemee huyu jamaa. Choma.
Mimi naogopa.
Choma, choma. Shindwe.
Amani Red nimemfunga.
Shindwe. Shindwe.
Wewe ngoja tumuulize kwanza alipeleka wapi Amani Red?
Shindwe. Ah, huyo hiyo.
Amani Red nimemfunga.
Unamfunga na ni mmoja wenu?
Hawa mimi nasikia vibaya mgongo.
Shida yako sio sio unakimbilia hawa watu. Hata usichukuliwe mimi nikibaki.
Ndio Queen Mother ama ni nani? Ama ni Simea?
Mali, Mali,
Wale ni Queen Mother.
Mother.
ulipeleka Amani Red wapi?
Amani Red nimemfunga.
Nimesikia umefunga namna gani?
Nimemfunga kwa sababu inaonekana sasa mimi si mtoto wako.
Mbona wewe si mtoto wangu na nimewatuma kazi pamoja na Amani Red? Mbona huwezi timiza kazi yangu, unataka kuniharibia?
Mimi naona una support Man in Red sana.
Kivipi?
Unamtuma hata Mombasa afuate kina Balontume mimi.
Anakuwa anagombana.
Na mimi ndio mtoto wako.
Anagombania nini sasa?
Siwezi tuma kina Hawa Mombasa, niwatume kufanya kazi gani?
Kwani shetani itisha
Man in Red.
Amani Red ndo ananifanyia kazi pamoja na wewe.
Shindwe hivyo. Mugombani kabisa. Mungu ameanza kujidirisha mwenyewe.
Eh?
Man in Red.
Wewe Amani Red ni mtu wa kazi, mtu wa kazi yangu.
Wakosane kabisa, wakosane kabisa. Guys, tusaidieni kuomba hawa watu wakosane.
Man in Red ulimtuma Mombasa afuate kina wao.
Tusaidieni kuomba.
Mimi siwezi mtuma, nimemtuma kazi yangu.
Na mimi ndio ungenituma.
Nimemtuma kazi yangu. Wewe unafanya nini hapa na huwezi timiza kazi yangu? Watu wanakuja kuniharibia hapa.
Mimi ndio ungenituma.
Oh, ni hizi ndio ndo kuna nywele, si ndio?
Nimekutuma uchunge mali yangu.
Ndio maana wametokea hapa.
Guys, hapa ndo kuna nywele ndio maana wanagombana.
Na yeye angalia Dangulo saa hii ako sawa.
Hata kama Dangulo ako sawa.
Niko sawa na siwezi rudi vile mlinieka.
Utarudi.
Siwezi rudi.
Utarudi.
Dangulo saa hii ako sawa.
Siwezi. Mshindwe katika jina la Yesu, siwezi.
Utarudi.
Hawa watu.
Na Man in Red ilifaa muue,
Guys, unaona hapa ndo
Eh?
ameshindwa kumuua.
kuna nywele.
Atamuua.
Hapa ndo kuna nywele. Hawa watu wanaweza
Atamuua.
Na
tokelezeaje hapa?
Wewe Malik nakutuma unakosa kufanya kazi. Amani Red ndio atafanya kazi yangu sawa sawa.
unasikia ni kama Malik amemfungia. Malik, umeamua kutusaidia kutufungia huyo jamaa ama ni nini? Ama ni nini?
Amani Red ndo namtaka. Ndo namtaka.
Sawa basi, kama unataka Man in Red, mimi si mtoto wako basi.
Lazima wewe ni mtoto wangu. Hauna mama mwingine, hauna mama mwingine,
Mimi si mtoto wako.
Guys, manze tusaidieni
ni mimi na
Mtoto
kuomba watu
wewe.
wako sasa.
wakosane.
Ah, unaenda ati walienda Mombasa kufanya.
Sasa itabidi niende. Hawa walienda Mombasa kutafuta sijui pasta na wakoombewa, na sasa wako na nguvu.
Tuko na nguvu na mshindwe katika jina la Yesu, mshindwe.
Itaisha, itaisha, itaisha.
Mshindwe, mshindwe. Hii mkono inakwama hawa.
Chunga, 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 chunga.
Ah.
Chunga, chunga.
Man in Red ameshindwa kuua Dangulo.
Mshindwe katika jina la Yesu.
Ataua, ataua.
Unajua tutafanyaje?
Kuna mpango bado mko kuharibu wewe na Amani Red.
Unajua tutafanyaje?
Sasa Man in Red nimemfungia mahali
Nasikia hawa watu tukivaa nguo
Ni nani amewaonyesha hapa kwa kazi yangu?
na hata wewe onekana.
ikiwa nini upside down wanaisha nguvu.
Nani amewaonyesha? Nani amewaonyesha hapa kwa kazi yangu Amani
Sijui tufanye hivyo.
Na saa hii unapatia Man in Red kazi
Red?
Kwanza sasa hivi wamekosana.
yote.
Pamoja na wewe, wewe ndo unaanza kumgeuka.
Sasa itabidi mimi niende njia yangu.
Hakuna, hakuna, hutatoka hapa.
Mimi itabidi niende.
Hii ni muji ambao unaishi hapa, ndio hapa.
Itabidi niende
Oh, hapa ndio territory zao unasikia.
Utoki. Hakuna. Waende Mombasa, waende wapi?
Sasa hii shimo iko hapa ndani ni gani? Ya nini Malik? Wewe ndio unaweza tuambia. Hii shimo ni ya nini hapa?
Si kazi yako.
Hawezi tuambie ukweli, tufanye ile style.
Si kazi yako. Msikuje kuniharibia kazi yangu. Mshaenda Mombasa, hamna namna.
Sasa umesema
Mmeenda Mombasa
Na bado mumerudi na mtarudi.
tukichange nguo upside down na watasema kweli.
Wataisha nguvu.
na nyinyi nawahakikishia nyinyi.
Wataanza tu kutuambia kenye.
Amani Red, Amani Red.
Hatatuambia hata hiyo nywele iko wapi.
Wapi? Huyo ndio mtu wangu wanguana.
Au unaonaje?
We kijana, wewe unataka kunisaliti. Unawaleta hapa kufanya nini?
Sikio unakosana.
Queen Mother,
Ukosana.
Unawaleta hapa kufanya nini?
mimi sasa sitakufuata tena.
Uende wapi?
Itabidi niende njia yangu.
Itakuwa kazi yetu itakuwa rahisi sasa.
Hiyo ni uongo.
Itabidi.
Malik aki.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Hiyo ni uongo.
Hii Pastor Ezekiel alituambia watu wenyewe
Man in Red aliachilia
Hiyo ni uongo.
watakosana.
watu waende Mombasa na wakarudi.
Guy, nashukuru sana Pastor Ezekiel manze.
Watarudi wote wote hapa kwa mkono yangu, na hii muji ni yangu, sitaki kuona mtu hapa
Kumaanisha Queen Mother ndo alitumana Man in Red anifanye kuku, si ndio?
kabisa.
Yaani una huruma, umeniweka pembe plus bado unataka kunifanya kuku.
Mbona unisaliti?
Anataka kufanya kuwa ama alikufanya.
Ah, si ndio nashangaa na yeye.
Ulinisaliti, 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 na bado uende Mombasa, uende
Ama sasa utafanywa simba wewe. Ama ufanywe nyoka.
Shindwe.
wapi?
Choma, mkosane kabisa. Hawa tuombe hawa watu wakosane kabisa.
Hakuna siku, hakuna siku.
Mkosane kabisa, mshaanza kukosana.
Malik, hakuna Malik.
Unaona, mshaanza kukosana.
We Malik,
Dangulo.
Malik, huyu mamako
Malik.
Malik ni kijana yangu,
anakudanganya. Malik.
Dangulo.
Malik ni kijana yangu.
Nje tuwachoche. We Malik, utakubali aje Amani Red atumwe kwa mission zote na wewe ndo kijana wake?
Aje. Na wewe ndio kijana wa mama yako.
Hata yeye
Queen Mother itakuwa aje?
hakuna kitu kama hiyo.
Aje.
Wewe ndo unaanza kumpinga, unampinga Amani Red kwa nini wewe mwenyewe?
Malik aje, usikubali.
Na nimewapea kazi pamoja,
Man in Red nasikia Man in Red ulimuua alafu ukamfufua tena ukaanza kumpea kazi.
lazima hiyo,
Malik,
Mtu amekufa unampatia kazi.
lazima hao hapo ni lazima.
Malik, Amani Red alienda mission akafanya Dangulo kuku. Kwa nini wewe hukupewa hiyo mission?
Atapewa, atapewa, na yeye ndio mwanangu.
Kwa sababu gani?
Anakudanganya huyu mama yako.
Hakuna.
Kwa sababu gani?
Malik, mamako anakudanganya. Hebu muulize kwa sababu gani alifanya hivyo.
Toeni porojo kwa mlango yangu, kwa mji
Kumbe hapa
Queen Mother.
yangu, hamjui hapa ni nini yaendelea.
ndio kwake, kumbe hapa ndio kwake.
Queen Mother, mimi niko na hasira.
Hautakuwa na hasira kwa mamako,
Mimi niko na hasira.
Lazima
hautakuwa na hasira.
Na itabidi
akasirike.
Hauna mama mwingine, mama ni mimi.
sasa itabidi niende njia yangu.
Hakuna kitu kama hiyo. Mshikane na Amani Red.
Mimi sitaki kujua. Wewe kaa na Amani in Red, wacha mimi niende.
Shikana na Amani Red.
So, guy, hawa sasa hapa tutafanyaje?
Hakuna kitu kama hiyo.
Hapa tu nimekuambia Change tu.
Tufanye vile nilisema, si ndio?
Hakuna kitu kama hiyo.
Hebu shikilia hivi.
Queen Mother, mimi nimekasirika.
Sasa wewe utachange leso.
Usikasirike.
Hii yangu ndaifanya tu hivi.
Bora mtimize kazi yangu nawapa.
Sawa.
Mimi nimekasirika.
Sitaki hawa watu wakuja kwa hii mji yangu.
Maana wako kukosana.
Nimesema wakataze.
Mkosane kabisa.
Mungu awafanyi wakosane kabisa.
Hawa hawa ni
Mkosane kabisa. Kwanza
Wakosane tu.
mwanangu bana.
sasa ndio tumeamua sasa. Mkosane.
Mara ya kwanza mimi ndio nilikuwa kiongozi.
Kosane.
Kosaneni kabisa.
Sasa naona
Nimeweka
Kwanza tunawavalia nguo kombo.
umetafuta Man in Red. Umemfufua.
Amani in Red, nataka msaidiane,
Wewe tuambie
Ndio hiyo
lakini
Umemfufua.
tumevaa.
nataka msaidiane na Amani in Red.
Mkosane kabisa. Kosaneni.
wacha. Nishikie hivi hadi mimi.
Msijichokeshe hapa.
Hawa change. Mkosane kabisa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mkosane kabisa. Malik, usikubali ati Man in Red amepewa nguvu kuliko.
Hakuna. Malik, wewe ndio kijana yangu, nimekuweka mbele, ulinde
Tuwateshe kabisa.
Man in Red unampea kazi.
mali zangu.
Na Man in Red ni evil dead. Na mimi niko hai.
Pastor alisema tujaribu kuwakosanisha kabisa.
Kuna kitu kama hiyo. Nimesema mfanye kazi, nyinyi wote ni matumishi yangu.
Mimi nimekasirika.
Watumishi yangu ni matuma, mfanye kazi.
Mimi nimekasirika.
Ukasirike uende wapi?
Hebu angalia angalia kama tunaweza
Mimi ndio mama.
Itabidi
Usipo,
pata hiyo nywele huko.
sasa.
Nywele labda iko na huku.
hakuna kitu kama hiyo, hautatoka hapa.
Unaona wametokea mbele yetu.
Hautatoka mbele yangu.
Malik, unaweza songa kiasi niende nichukue nywele huko ndani.
Jaribu
Ni
Itabidi mimi niende njia
kuingia hapa.
kama iko huko ndani.
yangu sasa.
Hawa watu wako kukosana.
Uwe.
Hawa tuende, si tuende, si tuache wakikosana kosana hapa.
Wewe usiingie huko. Unajua shida yako ni hiyo. Ndio maana ile siku alikuchukua.
Unaingia kwa mji ya nani?
Hamwezi tuweza nguvu. Mnafaa hata kuwa sasa mmeisha nguvu.
Oh.
Mshindwe kabisa.
Unaingia kwa mji ya nani? Unaingia kwa mji ya nani?
Queen Mother, wacha mimi niende njia yangu sasa.
Mtashindwa tu very soon. Sasa hii yenyewe washaanza kukosana.
Ujaribu kuenda, utarudi tu hapa hapa.
Mimi naenda.
Mimi ndio mzazi baba.
Utafanya nini? Hawa watu wameanza kukosana.
Mkosane kabisa, mkosane, kosaneni kabisa. Na tumewavalia nguo kombo. Mwishiwe na nguvu kabisa.
Ndio hiyo.
Mwishiwe na nguvu.
Queen Mother, mimi itabidi niende.
Hakuna mahali unaenda, uende hapa.
Mwishiwe na nguvu kabisa.
Afadhali tu mimi, acha mimi niende.
Hakuna mahali unaenda, hapa ndio mji.
Man in Red.
Ameenda, ameenda. Ni kama nguvu zimemwishia kaenda. Malik, Malik, wewe ndio umebaki hapa.
Ameona tutamuweza.
Shindwe katika jina la Yesu. Hizo nguvu zenyu zishindwe katika jina la Yesu.
Wewe Malik, wacha.
Malik.
Malik atarudi. Malik, amua kurudi sasa. Si umekosana hata na mama yako naona.
Malik.
Mama yako anakutumia vibaya.
Tuna ngoja, hebu tujaribu, unajua ni ka nguvu zimemwisha. Unaona vile yeye anajitingiza kwa vitu. Malik. Malik.
Nguvu zake zimeisha.
Malik.
Dangulo.
Unaweza tuambia pale nywele ya mtoto wako iko? Tafadhali.
Tuambie tu.
Dangulo. Dangulo.
Sema, sema, sema. Shindwe.
Nywele ilikuwa hapa, lakini Queen Mother ni mjanja.
Ameishia na nguvu.
Alikuja usiku na akabeba.
Aha. So Queen Mother amebeba nywele.
Ameshachukua.
Oh, alijua tunakuja huku.
Alijua mtakuja hapa. Na akakuja hapa akachukua nywele na akaenda.
Na Malik si ufanye ameenda naye wapi?
Ameenda nayo kwa ile nyumba Hawa zamani
Aha.
na ameficha huko.
So ameficha kwa nyumba saizi.
Ameficha kwa nyumba.
Si kwa msitu tena.
Sasa si kwa msitu.
So Malik, na usifanye tu hivi, si tuambie tu vile tunaweza kutoa huko ndani basi, vile tunaweza kutoa kwa haya mashetani huko ndani.
Mimi mwenyewe ningependa sana nitoke huku kwa sababu hata Queen Mother naona amenishukisha mamlaka.
Ah.
Anapatia mtu mwingine kazi yangu.
Aha.
Jamaa sijui ajiita Evil Dead, sijui Red Man.
Huyu red man huyo.
Huyo Red Man.
Mwenye hawa wanaongelea ule
Nimemshika nikamfungia mahali.
Ah, Mali in red.
jamaa tu trust ile siku akanifanya kuku.
Oh, huyu kumbe alikuwa mmoja wao.
Nimemshika nikamfungia.
So alikuwa ametumwa, yeye ndo alikuwa ametumwa huku. Alikuwa ametumwa atu stop tusifike huku.
Alikuwa ametumwa, lakini kabla afike hapa mimi nikamshika nikamfungia.
Ah. Ndio huyo kakuja.
Ndio mimi nikakuja. Kwa sababu haja yangu mimi nataka nitoke tu huku kwa hii giza.
Sasa huyu mtu mwenye alikufa kafufuka. Tumrudishe tu mali alitoka. Uko radhi na hiyo?
Huyo Man in Red ni mtu amekufa akafufuka. Sasa hata kumuua mwezi.
Hizi.
Lakini si tutamrudisha huko mali alitoka.
Labda tumfungie tu mahali.
Na nini hii place kunaitwaje? Juu nimesikia Queen Mother akisema tuko kwa base yake. Huku kuna hapa kunaitwaje?
Hii base Queen Mother peke yake ndiye anajua hii area.
Ah. Hata wewe mwenyewe hujui na wewe ni kijana yake.
Mimi sijui vizuri hii area.
Maanisha vitu mingi ambi wangu hata.
Sasa Malik, usifanye, sikuje tu tuende nyumbani basi.
Queen Mother ananisaliti.
Twende, kuja tuende basi.
Ananisaliti na mimi nimekasirika.
Ama huyu tumtumie atutolee revenge.
Na itabidi sasa niende njia yangu na aende njia yake.
Ama tumtume huko atulete Chisaka.
Na Chisaka amepelekwa wapi?
Ni kama wamemfanya siongee.
Chisaka amepelekwa wapi? Ai, tena ongei. We Malik, Chisaka amepelekwa wapi?
Ah, wamfanya siongee.
Malik. Malik.
Mimi niko na
We Malik. Malik.
Haongei tena.
Malik. Ama hebu tubadilishe tuone. Tuone.
Kama
Uzuri ashatuambia kila kitu. Malik. Tuchenji ya Si hakuwa anacheka hivi mara ya kwanza.
Nguvu inarudi pole pole.
Ni nini? Malik.
Dangulo wewe.
Nini?
Ulitusaliti mara ya kwanza.
Ai, si umekuwa tu mzuri Malik.
Ulitusaliti mara ya kwanza.
Ni ukweli ukitoa nguo wanaisha nguvu.
Wewe unaona sisi hatuna akili, si ndio?
Malik, unaweza tuambia kila kitu yenye mnafanya huko kwenyu?
Nawaambia nini?
Ajui hata ametuambia.
Hakuna kitu mimi nawaambia.
Na uwezi tuambia kabisa.
Na muende. Hakuna kitu nawaambia na msiniulize swali yoyote.
Malik, na unaweza tuambia pale nywele iko?
Nimekwambia usiniulize kitu chochote.
Hayuko na ameenda na ameenda.
Hai, nywele hakuna, nywele iko huku. Twende tu. Tumechoka. Itabidi tumerudi kwa huyo pastor tu atuelezee vizuri.
Lakini nimechoka. Wamesema nywele kwa nyumba yako.
Sasa si itabidi tumeenda na pastor ama unataka tuende sisi wenyewe?
Mimi hii kazi siwezi fanya next bila pastor. Tafute pastor bwana.
Sasa twende.
Chisaka ndio huyo wamempeleka kwa raha.
Hadi kwa raha huko ni umeona ni wapi?
Si nimesikia wanasema kwa raha.
Kwa mashetani huko kuna raha gani?
Ako paradise.
Huko watu kama wewe ulikuwa unapewa maini ya mtoto. Mwenye
Heri amempeleka kwa raha. Pengine kwake kuna masoda nini mikate.
Wewe tuende.
Na vile nasikia njaa.
Ama hata wewe unataka kwenda huko? Hebu tuende huko. Mimi siwezi kaa tena huko.
Cameraman. Guys manze. Acha tufike kwa nyumba ya watu uone. Guys,
Tuone kama hizo nywele ya mtoto iko huko.
I hope mimi naona God ameanza kufanya kazi. Kama watu wanaweza anza kugombana.
Wameanza kugombana. Na hivyo ndio wataisha nguvu.
Tutapata nywele ya mtoto wako. Amesema lazima tupatie nywele ya mtoto wako iombewe ndio mtoto wako amee nywele nyingine. So guys manze, acha tuone vile tutapata bana, tuone tu vile tutapata hii nywele ya mtoto wako.
We will meet on the next video.
Please kindly subscribe. Tunachoka. Hawa mimi nimechoka. Kindly subscribe. Usikose kusubscribe.